Immaculate Kilolia. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele naandika Msekwa asema CCM imepoteza sifa ya asili. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati kesho CCM ikiadhimisha miaka 39 tangu kuzaliwa kwake, kada mkongwe na mwasisi wa chama hicho Pius Msekwa amechambua uwezo na udhaifu wake, akibainisha kuwa kimepoteza sifa ya asili ya kuwa chama cha wanyonge. Katika makala yake kuhusu miaka 39 ya CCM itakayochapishwa kwa ukamilifu kwenye gazeti hili kesho, Msekwa amesema matukio mbalimbali yanayokikumba chama hicho ikiwemo migogoro baina ya viongozi wake, makundi na tuhuma za ufisadi yameathiri taswira yake kwa jamii. Uchaguzi wa meya Kinondoni Temeke kurudiwa ni habari nyingine inatoka Dodoma, inasema uchaguzi wa mamea katika manispaa ya Temeke na Kinondoni Dar es Salaam utarudiwa katika kipindi kifupi kuanzia sasa baada ya serikali kutangaza wilaya 6 mpya zikiwemo 2 za mkoa huo. Lakini ubalozi Norway wafafanua safari ya Zanzibar. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni ubalozi wa Norway nchini umetoa ufafanuzi kuwa balozi wake hakutembelea wala kuzungumza na viongozi wa CUF Zanzibar, bali aliyefanya hivyo ni ofisa mmoja wa ubalozi ambaye alitembelea visiwa hivyo na kuwajulia hali viongozi wa vyama vya CUF na CCM. Mazungumzo yalikosa nia njema ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema mazungumzo kati yake na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein hayakufanikiwa kwa sababu palikosekana nia njema miongoni mwa wahusika. Binti wa Kitanzania adhalilishwa India ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema Mtanzania anayesoma India amepigwa, kuvuliwa nguo na kisha kulazimishwa kutembea akiwa uchi na kundi la watu nchini humo. Lakini wabunge CCM wamkeshea Magufuli. Ni kikao cha siri cha wabunge wa CCM kilichoitishwa juzi usiku kujadili mipango ya serikali kudhibiti matumizi kimefanikiwa kukwamisha uamuzi wa kuzitaka halmashauri na mashirika ya umma kuingiza mapato yake yote kwenye mfuko mkuu. Mradi wa mabasi yaendayo kasi bado kizungumkuti ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Inasema licha ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza mradi wa mabasi yaendayo haraka huo umeanza kazi tangu mwezi uliopita, hakuna dalili kama huduma hiyo ya usafiri itatolewa jijini hapa katika siku za karibuni. Waziri Mkuu alitoa agizo hilo Desemba 19 mwaka jana aliposema mradi huo umeanza kazi ifikapo Januari 11, lakini ilishindikana kutokana na kukosekana kwa mwafaka wa tozo ya nauli. Na nikiangazia gazeti Mtanzania katika ukurasa mbele, habari kubwa, Maalim Seif asema JK tatizo Zanzibar. Ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemvaa mwenyekiti wa chama cha mapinduzi CCM Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete na kudai kuwa alibariki kupinduliwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Lakini pia laandika Mbowe Zitto waangukiana waahidi kuzika tofauti zao. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Uhasama uliodumu kwa muda mrefu kati ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe sasa ni wazi unaonekana kumalizika. Hali hiyo inatokana na viongozi hao kwa nyakati tofauti jana kuweka ujumbe kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter ambao unaonyesha kila mmoja akijutia makosa yake na kutaka waungane kwa ajili ya kutetea maslahi ya taifa. Kangi aibua mazito maliasili ahoji nguvu ya majangili kulipua helikopta. Ni mbunge wa Mwibara Kangi Lugola wa CCM ameibua tuhuma dhidi ya idara ya wanyamapori iliyokuwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Katika mchango wake bungeni jana, Kangi alisema idara hiyo imekuwa kikwazo cha mapambano dhidi ya ujangili kutokana na kuajiri wafanyakazi wasiokuwa waaminifu. Na ukurasa pili wa gazeti laandika Zanzibar ya muibua Sheikh Ponda ni marudio ya uchaguzi visiwani Zanzibar yamemuibua katibu wa jumuiya na taasisi ya Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda ambaye amepinga hatua hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana, Sheikh Ponda alisema taasisi yao haitambui uchaguzi huo kwa sababu umeitishwa pasipo kufuata misingi ya kisheria. Binti Mtanzania avuliwa nguo hadharani India ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani, lakini pia laandika taharuki kusombwa kivuko cha MV Magogoni. Ni taarifa za kusombwa kwa kivuko katika maeneo yanayozunguka eneo la feri Dar es Salaam jana, Zilizua taharuki kubwa baada ya kudaiwa kuwa kivuko kimojawapo kati ya vilivyopo kilisombwa na maji na kutupwa umbali mrefu kutokana na upepo mkali uliokuwa ukivuma jana asubuhi katika bahari ya Hindi. Serikali yarekebisha ukusanyaji mapato. Ni serikali imebadilisha kipengele cha mwongozo wa mpango wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017 unaotaka mapato yote yakusanywe na Wizara ya Fedha na Mipango. Nahitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Majira laandika Ponda aibukia uchaguzi Zanzibar, jumuiya yake tofautiana na BAKWATA hofia uvunjifu wa amani, asema Uamsho aiungi mkono urudiwe, anika msimamo wa Sheikh Faridi. Lakini vijana Chadema kuandamana hadi kwa Magufuli Jumamosi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema baraza la vijana wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Bavicha limetishia kuitisha maandamano siku ya Jumamosi yatakayoanzia katika ofisi za chama hicho hadi Ikulu kupitia barabara ya Umoja wa Mataifa na daraja la Selander kwa lengo la kwenda kuonana na Rais John Magufuli kupinga uamuzi wa serikali kuridhia shirika la utangazaji Tanzania TBC kutoonyesha baadhi ya matukio ya mikutano ya bunge. CWT yaanza kuibipu serikali ya Magufuli ni habari katika ukurasa wa pili. Ni chama cha walimu Tanzania CWT kimeanza kuibipu serikali ya Rais John Magufuli baada ya kuitaka iwe imelipa madai yao kabla ya siku ya Mei Mosi mwaka huu. Kuna habari picha hapa ikionyesha baba akiwa amembeba mwanaye aliyezaliwa akiwa ameathirika na virusi vya Zika hivi karibuni Brazil. Ugonjwa wa Zika unaoenezwa na virusi vinavyotokana kwenye mbu umetangazwa kuwa ni janga la kimataifa. Maambukizi ya Zika ambayo wataalamu wanahofia kuwa husambaa kwa kasi huhusishwa na maelfu ya watoto waliozaliwa na udhaifu wa kukua kwa ubongo na hivyo kuathiri ukuaji wa viungo vya mwili. Shirika la Afya Duniani WHO limeweka ugonjwa huo kwenye kundi la magonjwa hatari kama Ebola na litaratibu utafiti ambao utasaidia kupambana na maambukizi. Zeki ya Jecha yapingwa kusimamia uchaguzi Zanzibar ni habari nyingine katika ukurasa wa 3. Inasema kituo cha sheria na haki za binadamu kimeitaka tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC inayoongozwa na mwenyekiti wake Jecha Salim Jecha kutupa nafasi ya kusimamia uchaguzi wa Zanzibar kutokana na kushindwa kuonyesha uadilifu katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Lakini vyama vya siasa vyatakiwa kuwapa usaidizi wanawake. Ni vyama vya siasa nchini vimetakiwa kuwapa usaidizi zaidi wanawake kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa ushindani, hasa katika nafasi za juu za uongozi na si kuacha wenyewe.